Mpaka sasa navyozungumza nanyi, Simba hawajakanusha tetesi ambazo zimeendelea. Nimejipa muda kidogo wa kusikiliza kila mmoja anasemaje kwenye sakata hili, kwa maana upande wa Young Africans, upande wa Simba, lakini hata kwenye vyombo vya habari kadha kadha ambavyo Ahmed Ally amehojiwa, hakuna chombo hata kimoja ambacho amekanusha juu ya taarifa ya Simba kuandika barua kwenda TFF. Sana sana alichokisema, ndani ya Simba kuna department, kwamba kuna kamati ya mashindano, kuna kamati ya ufundi, lakini kuna bodi ya wakurugenzi, kuna secretariat ya klabu ya Simba, I mean, utendaji ile tunasema division ya utendaji ambayo iko chini ya CEO. Na akasema yeye mezani kwake ana taarifa yoyote ambayo inaelezea Simba kuandika barua, labda kama hiyo taarifa iko kwenye ngazi za juu na haijafika kwake. Hajakanusha kama Simba wameandika barua ama hawajaandika barua. Na kote alikofanyiwa interview amezungumza kauli mbili kwamba atafutwe CEO Bisakuru ndiye ambaye anaweza akawa na majibu rasmi, na kama atapata taarifa ya kinagaubaga basi ataenda kutoa taarifa na kudhibitisha mbele ya kadamnasi juu ya sakata hilo jinsi ambavyo lilivyo. Lakini kuna jambo moja ambalo amelithibitisha ambalo ni la msingi kwenye hii ngendebo ya mechi inaweza kuhairishwa. Jambo lenyewe ni kwamba Simba kweli wana ratiba ngumu na wanahisi uzito kwenye hili eneo kwa sababu kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 11 timu ya taifa inabidi icheze mchezo. Tarehe 10 wana shughuli hiyo ambayo wao inabidi wacheze. Tarehe 16 wacheze dabi, tarehe 20 wakacheze mechi dhidi ya Gaborone. So anadhibitisha ukweli usiopingika kwamba wana ratiba ngumu, na hiyo ndio sababu ya msingi ambayo inapelekea Simba kuomba mechi ya Kariakoo Derby isogezwe mbele. Nachotaka kuambia mpaka sasa hivi Simba hawajathibitisha kwamba hiyo mechi ipo ama haipo. So anything can happen kwenye wakati wowote. Let's wait and see. Asante and bye bye.